Asante. Mko timamu eh? Asante. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanya mpaka siku ya leo tukawa na afya njema. Lakini pia napenda kuwashukuru mkuu wa shule hii pamoja na uongozi wa kata pamoja na uongozi wa shule hii kwa kuweza kutupatia eneo la kufanyia mafunzo haya. Lakini pia napenda kumpongeza mshauri wa majeshi ya akiba wilaya kwanza kwa kuweza kuendesha mafunzo haya mpaka leo hii imefikia wakati wa kuhitimu. Vile vile napenda kumshukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi na kuweza kuja kufunga mafunzo haya. Nawashukuru wakufunzi na wahitimu wenyewe kwa kuweza kwanza wahitimu kukubali kuja kufanya mafunzo haya, lakini wakufunzi kuja kushiriki na kuja kuwafundisha vijana wetu utimamu wa mwili na akili. Nina taarifa kwamba mlikuwepo hapa na mmesimama muda mrefu kutusubiri sisi tufike. Leo nilikuwa na ratiba mbili. Tulikuwa na uzinduzi wa mikopo ya 10% ya halmashauri, kwa tulikuwa Chiko kule, tulikuwa tunasimamia na kuzindua ugawaji wa mikopo wa vikundi vile vya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Lakini pia kitendo cha kuwepo na kusimama muda ule wote ambapo sisi tulikuwa kwenye shughuli nyingine imeonyesha kwamba nyinyi ni wavumilivu na mnaweza mkatumika popote pale. Ndugu mshauri wa majeshi ya akiba, niseme tu wakati tumefika hapa, ambaye kasherehesha shughuli hii angeweza kutangaza ule mpira wa Simba na Yanga wakati Yanga imefunga 5, mpira ungenoga vizuri sana. Hongera sana mshereheshaji, sio ule wa juzi, nasema ule wa 5-1. Mshereheshaji yuko vizuri sana, msema chochote. Ndugu mshauri, vijana wetu nimewaona wamefanya hapa, wamepita hapa mbele, wamefanya kwata zao hapa, wamefanya maonyesho yao mbalimbali hapa, tumewaona vijana wameiva, na hongereni. Na mimi bila kupepesa macho, kama wangekuwa hawajawiva, shauri nisingefunga. Historia ingejirudia kwa mara ya pili. 2018 niliwaambia sifungi nikiwa Newala, niliongezea wiki mbili, lakini sikuja uwanjani kama hivi. Nilimwambia mshauri, endelea na vijana wako, tutaongeza wiki mbili, tutawaangalia, ikiwezekana wakishindwa mwezi, hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa vijana wako niseme kabisa wameiva na wako vizuri, hongereni sana. Ndugu zangu, najua kwamba mlikuja mko wengi, lakini wengine waliacha katikati kwa changamoto mbalimbali kama ambavyo mmesema, kuna utoro, kuna uvivu, lakini wengine walikwenda kutumikia jeshi kwa namna nyingine, ambao wamekwenda kujiunga na JKT. Nitoe wito kwa wazazi wote ambao tuko hapa na wengine ambao hawajafika hapa, tuwahamasishe vijana wetu wa kike na wa kiume wajiunge kwenye majeshi haya, wajiunge kwenye jeshi la akiba. Kuna faida mbalimbali za kujiunga na jeshi la akiba, kama ambavyo mmesikia vitu ambavyo wao wamejifunza. Wamejifunza kuzima moto. Alikuja hapa mkuu wa zima moto wilaya na akafundisha namna bora ya kuweza ikitokea majanga yoyote ya moto, mafuriko na mengineyo, waweze kujiokoa. Miezi tu 4 au 5 nyuma tulipata changamoto ya kimbunga Hidaya. Kile kingeleta mafuriko makubwa, hawa vijana wangeingia kazini kwenda kuweza kuokoa jamii. Lakini pia waliweza kufanya kazi hizo, kuweza kusaidia kuokota miti iliyodondoka, Minazi, miembe walisaidia, lakini walisaidia pia katika taasisi, sehemu ambazo shule zilitoka mabati na sehemu nyingine waliweza kusaidia. Lakini hawa wanapojifunza kuzima moto, hata ikitokea nyumbani kuna changamoto ya moto, wanaweza kusaidia kuzima moto huo. Lakini elimu ya uraia pia wamejifunza hapa. Mtoto wako anapokuja au kijana wako anapokuja kwenye mafunzo haya Jeshi la Akiba, hataondoka kama alivyokuja. Anavyokuja tofauti, anaondoka akiwa ni mzalendo hasa. Tukisema mzalendo hasa ni pamoja na tabia mbalimbali ambazo utaziona kwa mwanao au kwa kijana wako. Leo vijana hawa hamtawakuta kwenye tabia mbaya zile ambazo labda vijana wengine wanazo, lakini anakuwa raia mwema wa kuonyesha au wa kutoa taarifa za uovu ambazo zinajitokeza kwenye jamii. Wamejifunza kwata ambazo tumeziona hapa. Kwata huwezi kucheza kama uko legelege. Kwata huwezi kucheza kama una matatizo ya kiafya. Unapompeleka kijana wako kwenye majeshi kama haya, huwezi kumkuta anapata changamoto ya ugonjwa wa kisukari, sijui pressure, hawezi kupata kwa sababu muda wote anakuwa mkakamavu. Lakini vile vile hata magonjwa mengine kama ukimwi, mmesikia hapa wamefundishwa hadi namna gani ya kujikinga na HIV ili tupate taifa bora la baadaye. Wamejifunza mbinu za porini, huduma za kwanza. Huduma za kwanza wamefundishwa kutokana na wao wenyewe mazoezi wanayofanya. Wanaweza wakawa wanafanya mazoezi akaumia kama ni mguu au chochote, wakapeana kwanza huduma ya kwanza hapo. Lakini hii huduma ya kwanza haitaishia tu huku. Atakapopata elimu ya huduma ya kwanza, basi itaweza kumsaidia mpaka nyumbani huko wanapoishi, anaweza kutoa huduma ya kwanza. Ndugu zangu, naomba niongee na wazazi kama ambavyo nimewashukuru kuwaleta watoto hawa au vijana wetu. Niwaombe kama mna vijana wengine mwakani tuwalete kwa nguvu zote. Japokuwa mpaka sasa hivi hatujajua mwakani tutacheza wapi, lakini popote tutakapotangaza vijana hawa, basi niwaombe sana wazazi, tuende tuwapeleke watoto wetu wakajifunze. Lakini kwa upande wa watoto au vijana ambao mpo hamjaingia kwenye mafunzo haya, naomba matangazo yakitoka ushiriki kuomba mafunzo bila kufanya nini? Bila kushurutishwa. Nilichoshangaa, mafunzo ya mgambo tunabembeleza chooni kwenye mafunzo, lakini JKT mlikuja kujazana pale ofisini. Yaani wanashangaa, hawa vipi? Sasa labda mimi labda hamjajua kipaumbele changu ni nini. Kipaumbele kwa tunaangalia hivi kuna waliojifunza mgambo ambao wana sifa ambazo zinahitajika. Wana sifa katika wilaya yetu waliojifunza mgambo ambazo zinahitajika kwenda JKT, tunawachukua. Sasa wewe kaa huko subiri JKT, wakati yuko hapa leo sota hapa, yuko hapa, tunaye muda wote, anaisaidia jamii, anasaidia serikali, anasaidia nchi. Tumwache tukuchukue wewe kwa sababu uko hicho kitu hakiwezekani. Tabia njema, hao mnavyowaona wametoka wakiwa na tabia njema, na naomba wahitimu mnisikilize, kwa sababu alikuja kamanda wa TAKUKURU, mkuu wa TAKUKURU wilaya, na akawapa maelekezo na akafundisha namna gani ya kuweza kuzuia kuto kupokea rushwa, kupokea rushwa na kutoa rushwa. Mmejifunza vizuri. Sasa sitegemei mgambo ambaye kamaliza leo au mgambo yote ambaye yuko hapa akaende kupokea rushwa, akaenda kubembeleza, nipe 5,000, nipe 10,000, nipe 20,000. Hatutegemei hiyo. Hatutegemei mgambo ambaye umemaliza leo tukukute huko kilabuni umelewa chakari mpaka unabebwa unasukumwa na machela. Hatutegemei. Hatutegemei mgambo umeenda huko umekunywa unaanza kutoa siri za kambini. Hizi ni kama tuko jandoni. Ulizofundwa zile ni kama jandoni, zinabaki kule kule wazi. Lakini vile vile hatutegemei mgambo tukukute huko barabarani huko eti pametokea changamoto wewe ukapigwa na kukuta na manundu yametoka hapo manundu. Yaani mgambo tunamkuta yuko hoi chini kalala ajiwezi, anatafutiwa machela, yule mwenzake yuko vizuri. Mtamtia aibu hapo. Sisemi mkagombane, tuko sawa?
Mmejifunza namna ya kudhibiti muovu, si ndio? Mko kwenye jamii huko, wanasema jamii, ehe, kuna mwizi hapa katokea. Jamani, mwiteni mgambo. Mgambo anamkimbiza mwizi, mwizi kamtia kibao mgambo, vichwa, mgambo ndo kalala chini, manundu yamemtoka. Mwizi tena anasema nimemkomesha mgambo wenu. Hilo sitegemei. Tuko sawa? Wazi? Wazi? Tuelewane kwenye hilo. Lakini sitegemei pia mkufunzi mhitimu wa jeshi la akiba hapa uende ukawe sasa we mkorofi, kwa sababu umeshajua namna ya kupigana, basi wewe ukifika huko ndo wanakukoma mtaani. Hapana. Nenda kuwa mwadilifu, nenda kasimamie haki za raia, nenda kaisaidie serikali, nenda kafichue uovu ambao unajitokeza kwenye jamii. Kwenye jamii kuna changamoto mbalimbali ambazo wewe ukitusaidia tuambie kuna nini kinachoendelea huku ambacho sicho kizuri, itakuwa ni nzuri zaidi na utakuwa umefanya ule uzalendo wa kweli. Najua mmefundishwa wakati wa amani mnatakiwa ufanye nini? Nchi ikiwa na amani mnatakiwa mfanye nini? Mmekula kiapo hapo. Nchi ikiwa na amani mnatakiwa mzalishe nini? Mali. Muingie kwenye kuzalisha uchumi wa nchi. Mfanye kazi, Muingie kwenye kilimo, muingie kwenye biashara na muingie kwenye sehemu nyingine za kuzalisha mali ambazo ni za halali. Hatutegemei tukasikia mgambo ndio anayeuza bangi. Wazi. Hatutegemei kusikia DC umefunga juzi mgambo, basi yule mgambo wako uliofunga kafumaniwa gesti. Wazi. Sitegemei kuyasikia hayo. Nategemea kusikia wale mgambo waliomaliza wanafanya kazi kwa bidii, mgambo wale waliomaliza wanalima, wana shamba lao kubwa, mgambo waliomaliza ndio huyo hapo kaisha biashara yake hiyo hapo, mgambo waliomaliza ndio huyo hapo yuko scout yuko ana watoto, mgambo waliomaliza yuko. Nahitaji mgambo ambaye atakuwa yuko vizuri. Lakini pia nchi yetu tunashukuru na amani. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu ameingia madarakani mpaka leo hii nchi yetu haijapata machafuko yoyote. Tupo na amani, tupo na utulivu, tupo na upendo. Hatubaguani kwa rangi, hatubaguani kwa kabila, hatubaguani kwa dini. Nendeni mkaendeleze amani hiyo, na ndio maana mkaitwa jeshi la akiba, mwanajeshi wa staff. Tuko sawa? Leo umeapa hapa tayari wewe ni mwanajeshi kamili wa jeshi la akiba. Popote utakapohitajika, muda wote unakuwa timamu. Wazi. Mafunzo haya ya jeshi la akiba katika wilaya ya Mafia leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 nimeyafunga rasmi. Hongereni sana, Mungu awatangulie. Mungu ibariki Mafia, Mungu ibariki Tanzania.